Bwana Yesu asifiwe. Kiri kusonga, namwambia Mungu, hii hali si yangu Bwana, nahitaji hali yangu, sio hii. Maana kinywa kinaumba. Ukitaka kinywa kikuumbie, kitaumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuishi kifahari, kinywa kitakuweka hapo. Kinywa tu kutamka. Ndio maana wazazi mlio na watoto, jaribu kutamkia watoto wenu maneno mazuri, jaribu kubariki watoto wenu. Hata kama hauna fedha, wabariki na maneno ya kinywa. Usilani watoto wako. Usiseme mtoto hunisikilizi nitakulani. Hapana, hatujapewa kulani. Vinywa vyetu vina uwezo mkubwa, kwa hasa mteule aliyejua Mungu, kinywa chake. Siku moja nikawa nasema kwamba mama mmoja alikuwa amekosana na mzee wake nyumbani. Sasa wakati mchungaji aliita walio na mahitaji, yule mama akaja, kama vile watu huwa wanakuja, kila mmoja anapitia, ana mchungaji anamwambia shida yako ni nini? Anasema. Sasa ikafika kwa yule mama zamu yake, akamwambia mchungaji. Mchungaji akamuuliza, mama, shida yako ni gani? Sababu mama alikuwa na hasira, akasema, mzee wangu, naomba pastor niombee achanganyikiwe. Mama akafikiri yule pasta, maana ndio hitaji lilikuwa lake. Pasta akasema basi Bwana afanye hivyo jinsi. Sijui pasta alipata ni hekima gani, sijui angemkataza mama, hapana mama, hatuwezi. Lakini yeye sijui ni shetani, sijui alitaka afundishwe ajue. Unajua mama, hata wewe unaweza kubariki mzee wako. Unaelewa hivyo? Mama au mzee, unaweza kumbariki mke wako. Unasema Mungu, ninamuombea chochote mke wangu anafanya, Mungu kibariki, lazima atabarikiwa. Maana Biblia inasema kwamba hawa sasa si wawili, wamekuwa kitu kimoja. Kile utatamka kwa mwanzo kinakuwa. Sasa mama baada ya ibada anarudi nyumbani. Yeye amesahau, ametamka maneno pale kwa madhabahu, ameumba jambo. Sasa aliporudi nyumbani akawekea mzee maji kwa bafu aende kuoga. Mzee akafika kwa bafu, alipofika amepaka sabuni na mapovu kwa kichwa, tena akatoka bafu akakuja sitting room akakaa. Mama kuona hivyo akaanza moyoni, wewe kweli amechanganyikiwa. Si alitamka. Vinywa vinaumba. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa nauliza hapa, nani huwa anaombea hata mke wake? Unajua saa zingine mama anaumwa, baba fulani nasikia naumwa hapa, unasema lala tu mama. Chukua hatua. Mwambie mama unaumwa hapa, weka mkono hapo mzee. Mwambie mama, kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Unajua unaogopa kuombea mke wako, sijui mmezoeana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ama mke, mzee anaumwa. Siku moja mimi mke wangu alikuwa ni mgonjwa. Usiku amekema, usifikiri hata mchungaji mke wake hawezi kuugua, ama pastor yeye hawezi kuugua, anaugua. Maana ni mwili tu. Bwana asifiwe. Sasa akakema na mimi nikawa nimenyamaza tu. Sijui alikuwa anakema nisikie nimwambie njoo nikuombee. Sasa nikanyamaza tu nimelala. Akaja akasema niweke mikono niombee. Nikasema basi piga magoti. Sema kwa jina la Baba, imani hii Bwana, naomba apone kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata saa zingine mtoto wako ni mgonjwa, weka mikono kwa mtoto. Haleluya. Amka mama. Wakati mwingine watoto wetu wanatangulia kwenda kulala. Nenda, mmekuja mko late, nenda mpaka pale watoto wanalala. Fika pale, hata kama wamelala juu hao hawatasubiri, weka mikono, mwambie Bwana, Tunaombea watoto wetu. Unajua kile tunatamka kama wazazi kinafanya kazi kubwa kwa watoto wetu. Haleluya. Maana Mungu akasema uzao wa tumbo lako nitaubariki. Wakati mwingine usiite hata mchungaji, nenda na mama au mzee, nenda weka mikono kwa kitanda cha watoto, watatamka ulinzi kwa kitanda chao, maana watoto wetu saa zingine hawaombi. Haleluya. Tunawalinda kwa damu ya Yesu. Sasa yale maneno tunayotamka yanakuwa. Jaribu kutamka. Siku moja tulikuwa tunafundisha kwamba tujaribu kutamka maneno, vitu positive, maneno positive, sio negative. Wakati unapitia ugumu, unamwambia Bwana, ugumu si sehemu yangu. Bwana umesema utanibariki na uzao wangu utanibariki. Bwana, sitaishi maisha haya, nataka baraka zako, maana si za uongo, ni za ukweli Bwana. Haleluya. Napomwambia hivyo, umebeba ahadi ya Mungu. Shetani anajua huyu ameelewa. Unajua Kenya, taifa letu, tuko na kitu inaitwa constitution, katiba. Ukienda kwa mahakama, usimame uambie jaji, kipengele katiba yetu kipengele namba fulani inasema hivi. Jaji akienda kuona kweli inasema hivyo, hana neno, anajua huyu mtu anajua haki yake. Haleluya. Unaenda kwa watoto unasema, Bwana, Biblia imesema kwa kupigwa kwako Bwana magonjwa yamepona. Shetani akiona umechukua ile kweli, anasema huyu ameelewa nafasi yake. Shetani anatoroka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine umetoka sehemu, umefika nyumbani, jaribu kwa tunatamka hii damu ya Yesu. Haleluya. Sijui kama kuna mtu anabarikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapata neno zuri. Sasa ende uombe. Unajua sasa hiyo ndio mtihani. Mungu anakupima. Wewe unaambia Mungu, Mungu nipe huduma Bwana, inua huduma yangu. Wewe hata nyumbani hauombei watoto. Hauwaombei, huweki mikono kwa watoto. Jifunze kuweka mikono. Na kuona manabii, mitume, makuhani walikuwa na bless watoto wao, wanaweka mikono juu yao. Kiweka mikono umenyoosha, unatamka kitu kwa mtoto kinakuwa. Siku moja mtoto wangu akawa mdogo, ulimi ukawa unakuwa kama mzito wa kutamka. Nikasikia kwa moyo wangu, weka kidole mkono wako kwa ulimi wako, useme roho ya bubu sitaki. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda mtoto, nikafungua kinywa, nikaweka mdomo. Unajua kuna maneno jamani, mambo mengi. Biblia inasema kwamba yote yanawezekana kwa Bwana. Haleluya. Kaweka mdomo nikasema hii roho ya bubu na ikataa kwa jina la Yesu. Toto maneno yakaanza kutoka. Haleluya. Haleluya. Huyo ni Mungu. Kwa nataka leo tumwambie Bwana. Yawezekana wakati mwingine unapigana, wanakupiganisha kwa yoyote, mpaka wakati mwingine unaona, lakini Mungu amesema watapigana na wewe, lakini hawatakushinda. Haleluya. Watakurushia mikosi, lakini Bwana ataikwepesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna vitu vyako vitaharibika kwa mikosi. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu.